Now, business came to a standstill in Kuresoi, Nakuru County, after residents stormed a brewing den after a 55-year-old man died after consuming illicit liquor at the den. Now, residents are now calling for the transfer of the local police officers who they accuse of receiving bribes from the distillers and doing little to fight illicit brews in the area. This year, Kuresoi alone has lost over 5 people due to killer brews distilled in the area.
Tumeamkiwa na kifo, na mwenye amekufa sio mwingine ni baba yangu. Na imekuwa ni uchungu kwa sababu hili jambo limefanyika, na limefanyika sio kwa sababu aliuliwa ama ni kwa sababu alikula sana chakula akashiba. Alikufa kwa sababu ya chang'aa. Ni mwanaume mwenye ana nguvu yake, mwenye alikuwa na maono na alikuwa na kesho yake. Na pia sisi tuna watoto, na pia kuna watoto wadogo ambao ameacha nyuma. Amekufa na amekufia hapa nyuma yetu. Na amekufa kwa sababu alikunywa chang'aa, akazidiwa, akashindwa kwenda nyumbani.
Hii area ya Tombo na Sirikwa tuko na maaskari ambao tuko na station. Maaskari wamezoea pesa kuliko kufuatilia haki na ukweli. Sasa kama huyu mzee jana tulikuwa kuchimbua kaburi ya mwenzake hapo, jirani yake, alitupita hapo, kumbe amekuja kukunywa chang'aa. Na saa hiyo maaskari hapa ndio wanakaa, chifu wako pande hii, chifu ni kusunguka ni pesa. Tafadhali mzee kabla hajatolewa hapa, hii maaskari wenye wako area hii wachunguze kabisa.
Sasa hii ni maneno imekuwa uchungu sana katika area yetu. Tunaomba serikali mtusaidie kabisa, mkomeshe hii pombe.